Mtazamaji wa Showcase, tumerejea, tuko na Justin. Huyu ni kiongozi wa bendi na mwenye bendi ya Tongwe Ensemble, anawakilisha Bagamoyo. Justin, ni aje?
Asante, mambo vipi kaka?
Mimi nafikiri kabla tujapiga story tusikie kwanza wimbo mmoja kwanza wote kwanza, ili uweze kunitoa mimi huku nilipo nije nikae hapa.
Kabisa.
Tusikie miziki.
Loveness chumi iwe chipe na maiye. Chumi iwe chipe na maiye. Wavyala umwana wasumbu muchimbu sumaiye. Wasumbu muchimbu sumaiye. I love Nesi. Chumi iwe chipe na maiye. Wavyala umwana wasumbu muchimbu sumaiye. Wasumbu muchimbu sumaiye. Na kwa kwelesa chumi we ulaya ukapye maiye. Chumi we ulaya ukapye maiye. I love Nesi. Chumi iwe chipe na maiye. I love Nesi. Chumi iwe chipe na maiye. Chiwa cha mwana ne mwikuloli. Chiwa cha mwana ne mwikuloli. Chumi love nesi ni chiwe mchuzi mayeye. Chumi love nesi ni chiwe mchuzi mayeye. I love Nesi. Chumi iwe chipe na myalala myalala wa vyalu mwana lavunesi. Wa vyalu mwana lavunesi. Iyelele mayowe wa vyalu mwana wasumbu muchimbusu.
Mimi nilichosikia hapo wasumu mchimbusu.
Mimi nilichosikia ni mchuzi peke yake. Yaani nimesema ni mchuzi ndio kidogo limeclick kwenye maini yangu. Justin, kwanza kabla ya tuanzie hapo, hii ni lugha gani ambayo mko mnaimba?
Yes, asante sana. Ya lugha natumia lugha mbili, natumia Kifipa kutoka mkoani Rukwa, natumia Vemba Lungu ni kutoka Zambia.
Aha.
Kwa hiyo nimechanganya lugha mbili kwa wakati mmoja.
Kutoka Zambia. Umechanganya. Na wewe ni mtu wa wapi sasa?
Mimi na share kote. Mama yangu ni ana asili ya Vemba Lungu, ni mwenyeji wa Mpulungu Zambia, na baba yangu ni mwenyeji wa Sumbawanga, ni Mfipa wa Sumbawanga.
Sumbawanga.
Okay.
Yes.
Ah, hatari.
Jina kamili ni nani?
Ya, naitwa JUSTIN Godfrey Kaozya.
Ah, kweli ni kweli Sumbawanga.
Yes. Ndio jina ya.
Kweli. Maana hiyo mimi ni mchuzi. Kwa hiyo ngoma inahusu nini na kwa nini uliamua kutumia hizo lugha? Kwa nini usingetumia Kiswahili basi?
Ya, tumejifunza kwamba mziki sio lazima iwe lugha inayoweza
Fahamika.
kueleweka kwa matamshi ya kawaida.
Okay.
Mziki is extraordinary language. Ni lugha kubwa ambayo inaweza kusikika kwa namna nyingi tofauti. Kwa hiyo ndio maana nilisema sio lazima niharibu hizi tuni za asili yake nyumbani kwa sababu tunapiga kwa vifaa vya kisasa.
Okay.
Hapana, kwa nikasema kuna uwezekano wa kuendelea kupiga mziki kwa ala zozote zile, hata iwe ya kisasa, iwe sijui ya nini, na bado ukapiga na mziki ambao unatunza ile asili yake au ladha yake.
Ladha yenye asili nyumbani.
Ndio.
Okay. Na wewe na Justin nani John, na wewe pia ni Mfipa ni au sababu anaimba mwalimu na wewe umekopi, imekuwa ni rahisi kuelewa wimbo.
Hapana, mimi sio Mfipa. Mimi ni Msambaa.
Ah, tayari Msambaa anaimba Kifipa.
Mimi ni Msambaa kabisa yani.
Kweli mziki ni extraordinary kabisa ise.
Uliosema mziki ni kitu ambacho sio lazima uelewe nini kimeimbwa, lakini ni connection, yes.
Una connect yani unakuwa unashawishi watu wengi mbalimbali.
Unaweza ukaimba melody lakini mtu asijue ni kitu gani umeimba, lakini ni mziki.
Okay.
Kwa hiyo ni sio lazima maneno yaelewe au uelewe ni lugha, ni ile lugha, lakini ile melody tu na ile namna ya uimbaji
Melody ikakushawishi.
Justin,
inatosha.
Yes kaka.
kwenu kuna mtu mwanamuziki kwenye familia?
Yes, babangu alikuwa mwanamuziki.
Okay.
Yeah, babangu alikuwa mwanamuziki.
Kwa hiyo umezaliwa familia ya muziki.
Nimezaliwa kwenye familia ya muziki, nimecheza ngoma za asili toka nikiwa mdogo kwa sababu yangu alikuwa anamiliki pia kipindi kikundi cha ngoma, kipindi cha Nyerere.
Okay.
Nafikiri ni katika Vikundi vya kwanza kufika kijiji cha Makumbusho kutoka Sumbawanga, kikiwa kikundi cha wakina mama walikuwa wanacheza nsimba. Mimi nilikuwa mdogo sana, kwa hiyo nilikuwa nani yule nani bibi yangu mmoja alikuwa ananipenda sana nikiwa mdogo, alikuwa ananichukua nyumbani ananipeleka kwenye kile kundi, kwa nikazoea na kuzoea, kwa nimekuwa nikiishi katika namna ya sanaa katika maisha yangu yote.
Ngoma.
Yeah.
Shule ya msingi, sekondari uliendelea kufanya muziki?
Shule ya msingi nilikuwa kinara.
Kwa kinara.
Nilikuwa kinara kwa kweli, nilikuwa, siwezi kusema, sio lazima mtu aseme, lakini I was the best. Nilikuwa nacheza ngoma zote na nilikuwa ndio kama kiongozi wa ngoma zote kwenye vikundi vyote vya shule.
Shule ya msingi.
Wakisema shule inahitaji ngoma, lazima nitafutwe mimi wa kwanza, alafu ndio watafutwe wanafunzi wenzangu wengine tukacheze ngoma.
Na tukumbushe ilikuwa shule gani?
Ya, ilikuwa nimesoma shule mbili, shule ya msingi Chanji na nikasoma na shule ya msingi Mazoezi.
Umesoma shule ya msingi? Zote ziko mkoa gani?
Zote ziko mkoa wa Rukwa.
Ah, okay.
Na sekondari?
Sekondari nimesoma shule ya sekondari Mazwi Sekondari form 1 mpaka form 4 na high school nimesoma Meta High School Mbeya.
Okay.
Yes.
Kuamua kwenda kusoma mziki na Bagamoyo, wewe uliamua au wazee walisema, "Ah, kwa vile mimi nimefanya muziki na naujua muziki, basi huyu nimpeleke naye akasome muziki, au ilikuwa ni mawazo yako binafsi?
Nimefanya muziki na mtoto pia."
Kwanza siwezi kusema kama kulikuwa na influence ya wazee. Nafikiri walimaliza kunifanya mimi nipende tu muziki. Sababu baba amefariki zamani sana nikiwa mdogo na mama amefariki nikiwa nafikiri nasoma Bagamoyo chuo cha sanaa pale. Kwa hiyo nilikutana na mtu fulani Babati Manyara. Alikuwa ametoka Ulaya, jamaa mmoja amepigilia pamba fulani nzuri sana za Ulaya Ulaya. Nikasema huyu jamaa wa wapi? Kumbe alikuwa ametoka Ulaya kupitia chuo cha sanaa Bagamoyo. Alikuwa ni anaitwa Sixmund Begashi. Sasa tulikuwa Sasa huyu Mnyamwezi wa wapi?
Alivyolipuka kwa hiyo mzee Mnyamwezi wa wapi?
Mimi mbona mimi naweza nikawa Mnyamwezi zaidi ya huyu?
Kumbe ameenda Ulaya kupitia chuo cha sanaa Bagamoyo.
Kupitia chuo cha sanaa Bagamoyo. Sasa akaniambia unajua wewe, amenikuta kule nyumbani anasema wewe unajua unaweza kufanya vitu vingi. Kipindi hicho mama alikuwa anafanya kazi Babati Manyara. Kwa hiyo tulikuwa tumehamia kule. Akaniambia unaweza kufanya zaidi, wewe ni mwanamuziki. Wewe ni mimi ni audio engineer, amenikuta nahangaika na waya waya naandaa maonyesho sijui nini. Ambia wewe unaweza ukawa mwanamuziki mkubwa, kwa nini usiende kusoma chuo? Ndio akanipa habari za chuo cha sanaa na nini. Nikakumbuka hata mama aliniambia kwamba unapenda muziki, unapenda sana. Kama ndio unachokipenda, just go with it. Sasa nikasema basi kumbe ni naweza kwenda kwenye muziki. Baada ya ku disappoint wazazi, unajua ukitoka umeenda kupiga show sijui kwenye zile show zetu za Bongo Flava, kwa sababu nilikuwa naimba Bongo Flava kipindi hicho. Sasa wazazi wanapenda, lakini ukirudi nyumbani anaona kama vile why, uhuni fulani.
Uhuni fulani,
Na kipindi hicho unaimba Bongo Flava, jina gani ulikuwa unatumia?
Jazz 10.
Tupe kidogo mstari wa Bongo Flava. Tupe kidogo mstari wa Jazz 10.
Najenga nguzo imara, nasimama kama kinara, niko juu ya mnara kama mwangaza na ng'ara. Mimi fukara naonekana kama fara, imani yenye kishindo na mtizamo wenye msimamo, hiyo ndio nguzo yangu.
Kipindi hicho huyo Jazz
10.
Jazz 10.
Kabla hajakuwa Jazz.
Sasa tunataka tupe vionjo vya Ensemble sasa hivi Tongwe.
Ya, vionjo vya Ensemble ni vingi sana, tunapiga muziki ya namna nyingi. Ya,
Tupe burudani nyingine kidogo.
Ya, huu wimbo ni huu unaweza ukaelewa kwa namna unavyolia, lakini unaitwa Pitinkanya.
Unaitwa?
Pitinkanya.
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 Maana yake?
Pitinkanya maana yake is just is a story of a lifetime.
Okay.
Yeah, ni maisha ya mtu.
Okay.
Yeah.
Pitinkanya.
Pitinkanya.
Muno nala na pitinkanya, muno nala na pitinkanya, kalina pitinkanya, maiwe na pitinkanya, muno nala na pitinkanya, yeah. Muno nala na pitinkanya, muno nala na pitinkanya, kalina pitinkanya, maiwe na pitinkanya, muno nala na pitinkanya, yeah.
Na malamba uliwe pakaluzi kama tipa maiye churu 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 churu. Na malamba uli pakaluzi kama tipa maiye lele lile. Na malamba uli pakaluzi kama tipa maiye lele lile lele lile lele lile. Ale na malamba uli pakaluzi kama tipa maiye. Ati muno nala na pitinkanya, muno nala na pitinkanya, kalina pitinkanya, maiwe na pitinkanya, muno nala na pitinkanya ye eh, eh. Tusaka tuno nkwitwika mwana maweyelelewe. Tusaka tuno nkwitwika, tusaka tuno nkwitwika, twakwechisaka na kalya. Tusaka tuno nkwitwika, twakwechisaka na kalya. Ne mwine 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 mayanga. Tolana na wanyina koko tolana, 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 hae tolana na wanyina koko tolana, haye tolana na wanyina koko, he mayo e mayo we tolana na wanyina koko tolana, haye lelele tolana na wanyina koko tolana. Ensibuso ya mwenzo mwe.
Based on true story huyo Pitinkanya au ni wazo tu kama mwanamuziki unaandika kwa ajili ya wengine kama sanaa?
Ya, mziki natumia muda mrefu kutunga mziki.
Okay.
Kwa mfano Pitinkanya nafikiri miaka 8 au 9 toka nimeanza kufanya composition ya wimbo.
Okay.
Na nafanya tafiti sana, nachukua hizi nyimbo za asili, hizi melody, hizi tune, alafu nazisikiliza mara nyingi sana, alafu nakuja nasema sasa najaribu kuangalia instrument kama hii itaniletea kitu gani kutoka kwenye ile tune.
Okay.
Unaona? Alafu naangalia sasa nina bendi, kwa sababu huyu ni mmoja wapo wa mwanamuziki kwenye bendi yangu.
Okay.
Lakini bendi yangu tunakuwa wanamuziki wengi jukwani. Unaona? Kwa kila mtu inabidi sasa kutoka kwenye ile tune tusikilize, tutunge. Aina kama ni mpiga bass, kama ni mpiga percussion, ni mpiga kinanda, kila kitu lazima tukitunge kutokana na na ile tune inayolia.
ile tune ambayo umeitafuta.
Ndio maana unakuta hata aina ya gitaa ninalopiga ni kama ni tofauti kidogo na mtu mwingine nikimpa gitaa, kwa sababu silazimishi instrument inipigie mziki. Na lazimisha mziki ninaotaka ulie kutoka kwenye instrument.
Okay. Rudia vizuri hapo ili wanamuziki tuelewane. Hiyo sentence.
Silazimishi kifaa kinipigie mziki. Kifaa cha mziki kama gitaa. Lakini nalazimisha mziki ninaotaka ulie kwenye hichi kifaa. Ndio ninachokifanya.
Kwa hiyo yeye ndo mastermind anakuwa.
Bonge la neno hilo. Bonge la neno. Okay, kwa nini Tongwe Ensemble?
Yeah, kwanza ni kurekebisha, sio Tongwe.
Ni Tongwa Ensemble.
Ni Tongwa. Yes, Tongwa Ensemble.
Kwa nini Tongwa?
Yeah, baada ya yule jamaa kunishawishi kuja chuo cha sanaa Bagamoyo kwenda kusoma, bwana Sixmund
Yule bwana Sixmund.
Bwana ambaye alikuwa amepigia pamba kali.
Mzee wa pamba.
Yule Mnyamwezi.
Ni Mnyamwezi kweli.
Mnyamwezi.
Akitokea utampenda yani. Basi nilipofika pale nikakutana na marafiki wapya na nina umbo dogo kama unavyoniona kwenye TV naonekana mkubwa, lakini ni rahisi tu, limetokana na pwani wana ndege mmoja anaitwa Tongwa, Kitongwa. Ni kadege fulani kadogo dogo. Kuna jamaa mmoja alinipa jina akaniona mimi mdogo mdogo akasema, ah, wewe hichi Kitongwa hichi sasa, ikawa tifu.
Kwa hiyo Kitongwa ukatoa Kitongwa.
Nikakichukua. Sasa maana ya ndani ndio iliyofanya nichukue hilo jina nipende kuliweka kwenye bendi. Maana ya ndani ni kwamba ni ndege mdogo lakini ana sauti kubwa tu kama alivyo kunguru au nani, anaweza akasikika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila mtu duniani anaweza kawa vile anavyotaka. Anaweza, yani you can be anything, you can be anybody.
Ulimwenguni humu duniani. Wewe tu kuamua kwamba nataka kuwa mtu fulani. Ndio slogan ya Tongwa.
Ya Tongwa.
Sawa. Sasa wewe kwa jina lako hilo unatuambia nini kwa mashabiki wa muziki wako na mashabiki wa muziki kwa ujumla?
Ya, mashabiki mimi nawapenda na nitaendelea kuwapa burudani siku zote kwa sababu ndio kazi yangu kuwaburudisha. Lakini kwa sababu pia mimi ni mwalimu wa muziki, nawashauri wanamuziki wote kwamba jamani, unaweza ukawa vyovyote unavyotaka. Unaweza ukawa Diamond Platnumz, unaweza ukawa Alikiba, unaweza ukawa Harmonize. You can be anyone. Ni kujaribu tu kufanya mazoezi na kutafuta njia ambazo zinaweza kukukuza wewe katika soko la kimataifa.
Diamond Platnumz ana wimbo unaitwa Gidi mpya. Kama mwalimu nafikiri hivi muziki wa Bongo Flava unaweza kama umeuona.
ameuona.
Nasikiliza kila kichaka.
Kuna kitu chochote unaweza kusema tusikie kutoka kwako?